Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wakati huu ambao tunaamini kuna mkwamo wa rais kuona kwamba katiba ni hitaji lake yeye, kwa hiyo haoni kipaumbele, lakini akasahau kwamba yuko Ikulu kwa sababu ya uwepo wa Tanzania wengi waliomwamini. Lakini pia jambo hili la kupata Election Act ni jambo muhimu sana ambalo taasisi zote tuungane wakati chaguzi inafanyika by election, tuwe na sheria. Tume ya uchaguzi ina watu wachache tu, haina maana kuhaya watu kwenda wala wasimamizi, makalani, returning officers, wote hawa wanakuwa ni kutoka muhimili mwingine. Kwa hiyo wakitaka kwenda kufanya kazi ni lazima wasikilize bosi wao anawaagiza nini. Kwa wakati mwingine wakurugenzi wakifanya sawa sawa na wanavyotaka wakubwa wao, alafu mwisho wa siku nawaambia nenda kapinge matokeo mahakamani, sioni kama taasisi nyingi ama vyama vya siasa tunatendewa haki katika jambo hili. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii dialogue na niwatie moyo. Mnapitia changamoto nyingi sana LHRC, lakini tutawasapoti na tutaunga mkono. Jambo hili lisiwe partisan, sio jambo la kivyama, lakini natambua kwamba kama kweli kuna wawakilishi wa serikali wako mala hapa, walichukulia positive na sio negative. We are all Tanzanians, hakuna Malawi hapa wala Mzimbabwe. Lakini nashangaa wakati mwingine kuna watu wanaona tukizungumza as if kama sisi tuko haya kuzungumzia watu hao waliotu haya, wakisahau kwamba sote ni Watanzania. Kwa jambo hili lazima tulianzie campaign sasa hivi. Yaani ikiwezekana tufanye hizi dialogues nchi nzima, vyombo vya habari. Nchi hii leo hakuna mtu yuko salama. Tukikaa kimya, katiba hii itaokoa maisha ya watu wanaopotea, waandishi wa habari, wanaharakati wanaouawa, watu ambao, yani kila jambo ambalo linafanyika, na kama mtu atafikiri si sehemu ya hayo mabadiliko, nafikiri haonyeshi mwelekeo wa taifa kuwa moja. Taifa sasa hivi liko shakarabagara, hatuna mwelekeo, tunahitaji kurudisha taifa letu liwe moja. Nashukuru sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.